Vyama vya siasa Zanzibar vimesema mabadiliko ya tozo mpya ya ada ya usafi yaliyofanywa na kampuni ya Vigos Clean inayomilikiwa na mfanyabiashara Taufik Salum Turki yameleta mkanganyiko kwa sekta za biashara za utalii Zanzibar. Wakieleza kwa nyakati tofauti, baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa, Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Wananchi CUF na chama cha ACT Wazalendo, wamesema kampuni ya usafi Vigos Clean kupandisha ada ya usafi kutoka shilingi 50,000 hadi 500,000 kwa mwezi katika hoteli na migahawa visiwani Zanzibar. Katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Catalina Peter naye amesema mabadiliko hayo yanahitaji kuangaliwa upya kwa maslahi ya wananchi wa Zanzibar na maendeleo ya sekta ya biashara na utalii kabla ya kuanza kutumika Julai mwaka huu.
Na mimi nawapongeza sana manispaa na kuwataka jambo hili walifanyie kazi kwa haraka. Kama mkurugenzi alivyotoka akasema hapana, yeye haelewi, kwa hiyo haraka azungumze na vyombo vya habari ili kuondoa mtafaruku na sitafahamu kwa wafanya biashara waliokuwa wameipata. Hawa ambao wamechukua jukumu hili wamewaondolea, wamewawekea adha, yani wamewafanya wafanya biashara tangu juzi wasiwe na hamu hata ya kufanya biashara. Sauti kwamba hili ni la kwao na haliko kwenye sheria yoyote. Hatujafikia huko Zanzibar kukusanya kodi kwa 500,000 kwa mwezi, hatujafikia huko. Kwa hiyo nampongeza mkurugenzi kwa hatua hii aliyochukua ya uharaka kabisa, na naomba wafanyabiashara msipaniki.
Upande wake, mkurugenzi wa uenezi na habari wa chama cha ACT Wazalendo Salum Bimani Abdallah amesema wameshtushwa na mabadiliko makubwa ya ada ya usafi baada ya migahawa kutakiwa kulipa shilingi 500,000 badala ya 50,000 huku hoteli zikitakiwa kulipa shilingi 1,200,000 kwa mwezi.
Ili suala ambalo linalozungumzwa sasa kama hoteli zitapaswa kulipa kutoka shilingi 50,000 za taka kwa mwaka hadi kufikia kwa mwezi hadi kufikia shilingi 500,000 ni kiwango kikubwa mno sana. Panapaswa Baraza la Manispaa la Zanzibar, ambao wao ndio wenye kusimamia masala usafi, wanapokaa na makampuni ambayo wameyapa uwakala kufanya hizo kazi, basi panapaswa sheria ambazo zipo, taratibu zipo, zinaweza kufuatwa na kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha mwananchi mzalendo anapata unafuu.
Tozo ya 50,000 kwa mwezi, ghafla anakuja kuambiwa sasa mwezi unaofuata atoe 500,000 badala ya 50. Yani ni ongezeko kubwa sana la ajabu, wala hakuna mantiki.
Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mabadiliko ya tozo hizo, mwenyekiti wa jumuiya ya wawekezaji sekta ya utalii Zanzibar ZATI Rahim Balu amesema haikuwa mwafaka kufanyika mabadiliko ya tozo za usafi bila ya kushirikishwa wadau katika sekta za biashara na utalii.
Sisi tumepata hii taarifa kupitia media kama wawekezaji kwenye sekta ya utalii ZATI, na tunahisi maoni yetu ni kwamba kabla maamuzi kama haya kuchukuliwa, hawa watoa huduma ilikuwa watushirikishe sisi wadau wa sekta zinazo.
Mabadiliko ya ada ya usafi yaliyofanywa na kampuni ya Vigo yamezua mijadala kwa wafanyabiashara wa sekta za migahawa na hoteli kwa kuwa haiendani na kipato pamoja na kiwango cha uzalishaji wa taka katika hoteli zao.